Kwa majina naitwa Miriam Ibrahim Daniel, ni mmoja mwanafunzi wa DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Nachukua Masters ya Sustainable Energy Engineering. Okay. Mimi ambaye mnaniona hapa ni mmoja wa wanufaika wa hii scholarship ambayo inatolewa na UNDP, United National Program Development, European Union, Ireland Embassy, ambayo imekuwa coordinate with Ministry of Energy, Wizara ya Nishati ndio imecoordinate hii scholarship. Okay, ningependa kuwakaribisha wanawake wote ambao wako below miaka 35 waweze kuomba hii scholarship. Hii scholarship ni full funded, unalipiwa kila kitu. Wewe kama mwanamke ambaye umemaliza degree, as long as umesoma masomo ya sayansi au umesoma engineering, inakukaribisha uweze kufanya application uombe hii scholarship. Hii scholarship imekuja kwa ajili yenu nyie wanawake ambao mmesoma engineering na ambao mmesoma nini science. Fanya application DIT, dirisha la DIT liko wazi kuomba hiyo course ya Sustainable Energy Engineering. Dirisha liko wazi mpaka Oktoba, na isitoshe hii scholarship tumesogeza muda mpaka Septemba 30. Mtu unaweza ukaapply ukapata hii nini hii scholarship. Na isitoshe kwa huu mwaka, mwaka jana walichukua wanafunzi 10, ila kwa huu mwaka tumebahatika wanachukua wanafunzi more than ngapi? More than 20. Maanake wanachukua more than 20. Kwa hiyo kama wewe binti ambaye uko nyumbani, mdada na ni mdau wa mambo ya energy, mambo ya nishati, please omba hii scholarship, ni kwa ajili yako, ni full funded. Hakikisha unaomba, muda ni mchache, wamesogeza mpaka Septemba 30. Kwa huu mwaka huu ni mwaka wako, na isitoshe Ireland Embassy imeongezeka kwa huu mwaka na wenyewe wanatoa support. Mwaka jana kulikuwa kuna embassy mbili ambayo ilikuwa ni European Union na ilikuwa na UNDP, ila kwa mwaka huu Ireland Embassy wamejitolea na wenyewe kusapoti mambo ya nini, mambo ya energy. So nakukaribisha kama mdau wa mambo ya energy efficiency, mdau wa energy, mambo ya renewable energy, please hakikisha unaomba hii scholarship, ipo kwa ajili yenu. As long as una miaka below 35 unaweza ukaomba hii scholarship, na inapatikana DIT, utasomea DIT. Sisi kama wanawake ambao ndo watu wakubwa au wadau wakubwa wa matumizi ya nishati katika majumbani, kwa sababu tunasemaga wanawake wengi ndio ambao wanakaa majumbani, ambao wana spend muda mwingi wakiwa majumbani kufanya shughuli za nyumbani, maana ndio wadau kubwa matumizi ya nishati kwenye kupika ni wanawake. So wakati unasoma hii kozi, upate hii scholarship, still hakikisha usikose kuangalia Wanawake Media, kimbilio la wanawake.